Tanzania bwana Mbantu waga anasemaga okay, tutaangalia taarifa habari, mtakuwa mnasema okay, by March maybe kuna mvua, lakini sometimes ina happen, it doesn't happen. And ina happen, umeshasema of course tunajua kuna masika pale, lakini waga it doesn't happen.
Yes.
Hujawahi kuona hiyo kitu mpaka kunasema huu ni sehemu ya mvua bwana, mbona huu mwezi tuna mvua lakini mbona hauji? Hujawahi kukutana na hiyo kitu? It changes.
Ndo hapo tunapozungumzia masuala ya utabiri wa hali ya hewa, kwamba wewe umezoea kwamba ukifika mwezi Machi uone mvua, lakini kwa ujumla wake kwamba sisi tulipotoa utabiri tulisema nini?
Ehe, lakini
Sawa, tunaweza tukakwambia mwezi Machi mvua labda zitaanza wiki ya pili, au mwezi Machi mvua zikaanza wiki ya kwanza. Kwa hiyo lazima ufuatilie utabiri kwamba tulizungumzia nini. Lakini pia lazima ujue kwamba je, mvua hizo zinatarajiwa kuwa nyingi, zinatarajiwa kuwa chache, au zitakuwa za wastani kama tulivyozoea.
Aha. Au chache. Na umuhimu wake wa huo utabiri kwa nchi au kwa mtu mmoja mmoja, ni umuhimu wake ukoje wa utabiri wa hali ya hewa?
Au umuhimu ni mkubwa, ni mkubwa sana, ni mkubwa sana, kwa maana sekta nyingi zinatarajia kuathirika na hali ya hewa. Kwa hiyo tunapotoa huu utabiri unawasaidia katika kupanga mambo yao, lakini pia katika kupunguza athari ambazo zinaweza kujitokeza katika shughuli zao. Mathalani kwa mtu wa kilimo anahitaji huu utabiri ili kuweza kujua kwamba msimu wa mvua utakuwaje mwaka huu, ili aweze kujipanga namna kufanya.
Yes.
Mtu wa nishati pia, labda kama anazalisha nishati kwa kutumia maji, lazima ajue kwamba hali ikoje. Mtu wa maji pia lazima pia naye ajue kwamba hali itakuwaje. Lakini pia kwa mwananchi wa kawaida, kama unafyatua matofali, lazima ujue nifyatue leo au leo nipumzike. Unaweza ukafyatua ikanyesha mvua kubwa ukajikuta umekula hasara.
Mimi nimewahi kukala kati ya mikoa ya Tanzania ambayo nimewahi kukala ni pamoja na Dodoma, Mwanza, Mbeya.
Arusha. Arusha umetembea tu.
Ya Arusha nimetembea. Nazungumzia ile mikoa ambayo nimewahi kukaa at least kwa mwezi na kuendelea, au nimewahi tembelea nikakala hata mwezi yes.
Yeah. Ukakaa yani.
Na Dodoma ni kati ya mikoa ambayo nilikuwaga na hali ya hewa inanisumbua, inanitesa. Usiku baridi, mchana jua kali. Lakini kuna watu nimezungumza nao na nasikia pia wanaongea, wanasema sasa hivi na wenyewe kule joto pia ni kali. Natamani kujua mabadiliko haya ya tabia nchi ambayo yako sasa, ya hii hali ya joto kali na jua kali, tuko salama au ni hali ambayo haina athari yoyote?
Inategemea. Tunaweza tukasema tuko salama, ingawa joto limeongezeka, lakini si kiwango cha kutisha sana kwa hapa nchini kwetu. Unaweza kusikia nchi zingine kuna kuwaga na heat wave mpaka watu wanafariki, lakini kwetu bado kidogo hatujafikia hiyo hatua. Na kingine kama nilivyosema kwamba huu upungufu kwa namna moja au nyingine imesababisha ongezeko la joto. Lakini pia kwa sisi ambao tuko ukanda wa bahari ya Hindi huku, kitu ambacho nachoweza kusema joto ambalo tunalolipima na jinsi ambavyo wewe una feel muda mwingine unakuwa ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Okay.
Kwa maana kiwango kile tunachokipima kinasema vingine, lakini mtu ukimuuliza akwambia joto ni kali sana. Umeona? Na hii inachangiwa kwamba kuna kiwango kikubwa cha unyevunyevu hususan kwa sisi ambao tuko maeneo ya ukanda wa bahari ya Hindi. Huu unyevunyevu pia una kawaida ya kuhifadhi joto. Kwa hiyo ukipigwa na jua wewe ukiwa unatoka jasho, huu unyevunyevu unakuzuia wewe ile jasho lako kutokukauka kwa haraka. Kwa hiyo unaanza kufeel vibaya,
Unaweza kusikia tafrani.
tafrani ndani ya mwili. Kwa hiyo ndio hicho ambacho huwa kinatukumba kwa sisi ambao tuko karibu na huu ukanda wa bahari ya Hindi.
The Bantu, the Bantu.